Simu nakuwa nazingua sometimes mwanangu, niambie.
Sikia, kwa inakuwaje mazingira? Ushamaliza tayari?
Ah, hamna mwanangu. Si unajua?
So hamna mwanangu, mimi nakuchana mbele ya duu wako.
Ah, sikia mwanangu, subiri, subiri. Subiri kwanza. Oa. Mbona kwa mwanangu una habari shamba mshikaji wangu.
Baada ya shamba tatu mwanangu, nimekwambia siku tatu siku mbili.
Eh, mwanangu. Basi kwa tumefanya nini? Kiume hatuishi hivyo mzee. Mimi nakwambia kiume hatuishi hivyo.
Sema tuishi hivyo. Mwanangu wewe anachakaa.
Sasa umecheka wapi mwanangu?
Nguo za biashara hizi mzee.
Mbona kwa Mswahili mzee? Yaani chukua kama unaniweza yani, si ndio?
Wana ushamaliza.
Afu mdogo wangu tunakuwa mimi nakuona. Anachukua mwanangu tozi nini namna gani vipi? Unanitolea tu pateni, unatoa namba tu. Unatoa namba unajua kuzisevu.
Wa mimi nakuvua sasa.
Sema nini? Tulia, tulia basi, tulia, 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 tulia basi.
Si mzigo wangu nakuvua.
Sikia mshikaji wangu. Sikia sasa mdogo wangu.
Yaani mwanangu mzigo wangu afu anipandia.
Sitoke toka mbali. Tulia basi, tulia. Ah, tulia basi kwanza tulia.
Ah, toa iko onga kwanza. Akasimama sikangaga.
Sikia sasa mwanangu, utakunzalilisha mwanangu mbele ya mwanamke afu unaona niko na shemeji yako. Mbona kwa kama hivyo mshikaji wangu?
Nakuzalisha unapanda mwenyewe.
Ah, unazingua sasa mdogo wangu.
Wewe simu zangu ushiki mwanangu.
Sema nini? Fresh.
Alafu kinyamwezi hatuishi hivyo ujue.
Oa. Sio kama hivyo, sio kama hivyo.
Nimeshatembea na kibao sana mwanangu. Wengi wanang'aa kwangu ujue.
Baridi, baridi imeisha mwanangu. Unajua? Imeisha mwanangu.
Unaona kwaje?
Fresh mwanangu, nitakuzingatia.
Saa ngapi? Wa mimi hapa nakuacha sababu ya shemeji tu mwanangu.
Time yoyote mwanangu.
Mimi sipendagi mambo mengi ujue.
Baridi, baridi mwanangu.
Sitaki bado kae kijiweni tuanze kusemana ujue.
Oa, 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 baridi mwanangu. Imeisha mwanangu.
Wa shemeji bye.
Oa Shugi, mtaalamu mwenyewe Shugi, Shugi designer. Shugi classic. Oa mamtu. Oa Shugi. Baridi mwanangu, peace and love. Oa mamtu tuondoke. Baridi mwanangu, fresh.
Dali. Dali. Dali bacho.
Eh!
Vipi tena bwana?
Ah! Nakuja, nakuja. Nakuja ndugu yangu.
Wajifungia ndani mwanangu. Vipi tena huko?
Nakuja bwana.
Hauna katoka shule kweli? Hauna katoka shule ndani huko?
Hakuna watu huko.
Hamna watu.
Aha.
Salama.
Ah, vipi shangu?
Sasa bwana, mimi nimekuja.
Aha.
Nimekutafuta kijiweni kule mtaani kote nimekutafuta mpaka nikuja hapa. Niko serious.
Umenitafuta wapi?
Kijiweni kwenu kule.
Eh?
Kijiweni kwenu kule.
Kijiweni, kijiweni. Hebu ngoja kwanza. Ngoja.
Wewe bwana wewe.
Sasa ile nyumba bwana yeye anataka 50,000 chumba na sebule. Na mimi nishazungumza naye, sitaki mambo mengi sana. Mimi ile ile yangu. Aha. Au achana naye, achana naye huyo. Tushamkataa huyo. Mshamba tu, chawa yule kwanza yule. Ushuzi tu, lena lolote. Basi poa ndugu yangu, nipo na mteja hapa mwingine tutaongea baadaye. Poa. Nitakutumia kwenye WhatsApp hivyo vyumba vione.
Hicho chumba unachoongea hapa kiko wapi?
Ya.
Mimi nataka nyumba chumba ya sebule bwana. Mimi kule nimepewa choka kule upo nipeleka kipindi kile. Kule bwana kule kukopana kawaida. Kule si maneno maneno mengi ishapachoka kule. Kwa hiyo nataka mazingira kidogo shwani shwani sasa unajua tushaendelea.
Sawa. Sasa
Tairi hizi kila kitu.
sawa. Kuna chumba na sebule kipo. Kipo smart. Kipo shkwampa.
Maeneo gani?
Akijapinda. Kile chumba bwana kipo jeshini.
Jeshini?
Ea wingi pale.
Sasa mwanangu, kazi zangu hazijua jeshini wapi na wapi.
Majumba 6 pale. Ehe, kipo pale majumba 6. Sasa kile bwana jamaa anataka 45,000 kwa kila kimoja.
Hemu achana na hicho bwana. Mimi mambo yangu najua. Taburuza buruza tu watu kule na mimi taburuzwa.
Si pale upo jeshini utalindwa.
Amaneo sitaki. Bora nikae huko nikopwe. Bwana tafute chumba sehemu nzuri.
Tuachane na hapo.
Labda sehemu nyingine.
Chengine kipo Kinyerezi pale Mbuyuni.
Hicho sawa. Ndio.
Kile bwana kina sitting room, alafu yani kina chumba kikubwa, yani kile chumba kina kama kabati matatu vitanda vinne.
Makabati?
Matatu vitanda vinne. Makabati matatu vitanda vinne. 85,000.
85 tu. Sasa dali mwanangu dali. Sasa ukumbi wa nili yule. Ila sio mbaya bwana.
Ah, so ukumbi hicho chumba hicho.
Bwana hicho mimi nimekipokea mikono yote.
Sawa.
Sawa. Mimi cha msingi tu kule bondeni yame kule. Watu wanikopa sana, kuna jamaa kule bwana, mimi nusu nishikane ngumi bwana.
Sawa. Ah, sawa.
Unajua dali bwana, afu sometime nakubaliki kwenye maelekezo. Ila nikienda kule nakuta tofauti mazingira.
Hamna shida. Wewe si unaniamini mpaka unifuata hapa nyumbani? Ondoa shaka, ondoa shaka kabisa na mimi.
Nakuamini, nakuamini.
Naitwa Dalali Bacho, mtaalamu wa majengo, vile kile kitu kinakaa sawa.
Sasa bwana mimi na changamoto moja.
Aha.
Miezi mingapi ampokea?
Pale yule anapokea hata mwezi na nusu, hata ile tarehe 15 kabla ya 30 anapokea.
Mwezi na nusu.
Yaani katika mwezi kama hujaisha anapokea.
Wewe una njaa kweli.
Anajaa sana. Basi Bwana bwana, mlango wangu bwana.
Twende.
Twende bwana mlango wangu bwana.
Wewe.
Yule mwenye nyumba yangu ana shida kabisa.
Baby, unajua mbona sikuelewi?
Sasa nielewe vipi sasa mshikaji wangu?
Naomba nikuulize. Unajua siku mkutana na rafiki yako nilikuwa sielewi. Mara mnaongea kuhusu nguo, mara mnashikana. Sielewi.
Yule shoti mfupi mfupi yule kibete yule.
Ndio.
Ah, yule chizi, yule mwana mzima yule.
Kwa nini?
Sasa watoto wadogo tu wale, sisi tuna mishemishe zetu huko town Kariakoo, sawa. Alafu mtoto alikuwa winga tu. Anakuja pale Kariakoo kama kuku mgeni akamba mguu nampokea mimi pale. Magorofa na hesabu 1 2 3 ambayo utakata shingo hiyo. Hapa ndo town. Ingia hapo ndichi tuishi. Sasa dakika za mwisho anatolea mimi 4, unajua anatolea namba afu kusave haziwezi.
Sasa baby, mbona kila siku tunakutana njiani, mara vichochoroni? Mbona unipeleke nyumbani? Kwani unakaa wapi?
Hapa ndo nyumbani sasa. Shela vizuri. Umeona fence?
Mm.
Ah, paka huku yani. Miembe huku tumeacha shamba huku. Ndani kuna mipera sasa nani umeona jao kukupeleka ndani ghetto kutokana kuna familia, ni familia top kati ya mpira, kuna mshua, kuna bi mkubwa, kuna si mjomba, si nani nani, unajua zile nimeona jau. Sawa. Ila kutokana na mazingira gani unajua mpenzi wangu? Mimi nataka niforce mazingira yangu kwa town huko. Mama akikaa sawa tu, nitafute chumba hata Tandale kwa Mtogole. Si unajua zile, tafute mwanangu dalali nini tuingie ndichi ba tu ba chaka tu chaka nipate chumba hata kisichokuwa na nini yani na umeme.
Kweli mai.
Tunaishi poa.
Basi sawa, mami nakuwa sielewi tunapokutana kila siku hapa, kila siku kule. Nakuwa sielewi mpenzi wangu.
Subiri na maokoto nasikilizia nikipata nitapanga hata rumu yani. Rumu hata shilingi 25,000 utalale kwa Mtogole kule fresh. 25 chumba kina hata umeme nini naishi kwa Mtogole chini kule magharibi kwa wale madada fulani wale. Vyumba vyao unajua viko hivi. Hivi ya.
Basi sawa mai, nitaka kujua kuhusu hilo.
Fresh mpenzi, kama umenipenda nipenda mimi vyote vyote tu. Hapa ndo kwetu nini fresh nini. Ya moon yani.
Okay, unajua mimi nakupenda sana. Unajua hilo?
Kweli?
Nakupenda. Wewe mwenyewe uone.
Mimi siamini, nibusu kwanza nione kwanza kama unanipenda. Ai.
Nakupenda mpenzi wangu.
Asante mtoto, mtoto mweupe, mzungu wa Morogoro au Mwarabu.
Bana.
Hata mwisho wa siku sio jifanya nipenda nakupenda nakupenda. Mwisho wa siku napata mshefa huko, anakuchukua nini na gari kubwa nini afu yule mshamba tu achana naye mtu mwenyewe oya oya tu. Kabika pila tu yani. Sasa mimi na mambo sitaki.
Hapana, mimi nakupenda kweli serious kutoka moyoni nakupenda na nakuelewa.
Nakupenda pia.
Asante.
Haya, na kipindi chako. Oh, mwanangu Shuge.
Ngoja
Yaani mwanangu mimi da. Yaani mwanangu sikufichi sasa hivi mwanangu. Mimi sasa hivi mwanangu mimi atakayepita mbele yangu yani iwe sister du, iwe nani, Slay Queen. Mwanangu mimi chapa ilale mwanangu. Sasa hivi mimi si kina mtu yote yani.
Sige mambo yetu. Mbona sisi tumeacha shule mwanangu, sasa hivi tunatafuta hela tu.
Sasa mwanangu, sasa mimi sitatafuta hela kwa staili hiyo hapo mwanangu.
Ah, sikia mwanangu.
Wewe bodi yangu unaionaje kwanza mwanangu?
Sikia, mimi kuna mizigo hapo nafikiria nitakwenda kuchukua yako.
Mzigo gani mwanangu? Ndio mambo nguo yenu.
Siku ile nimeamka ovyo ovyo kishenzi yani.
Hizo nguo zenu?
Kuna mzigo ndani nikachukua.
Kila mtu anastiki na maisha yake mzee. Wewe unastiki kutafuta riziki yako kwenye nguo. Mimi natafuta riziki yangu kupitia wanawake mzee.
Sasa mwanangu unaona unapata pesa gani?
Kwanza unaona mimi, subiri basi kwanza.
Alafu mimi nakuangalia hapo si ule ujichanganya mwanangu.
Subiri basi kwanza.
Wa mitaa hii, watu wanakuchora kila siku.
Ngoja basi.
Mimi nakuona tu mwanangu.
Nisikilize basi mwanangu.
Sema mimi damu yako, mimi si nikuchane.
Sasa mwanangu wewe yani uangalie bodi hii yani wewe unataka mimi nifanye issue gani yani? Unachona wewe.
Issue nyingi mwanangu.
Kama
Yaani bora watu wanaambie mwanangu hauna sehemu ni kufitishe ukae. Naambia kusema mapenzi mwanangu muda wote.
mimi mwanangu sifanyi kazi zako za kufanya wewe. Kazi gani nataka nifanye? Sehemu gani ni fiti? Sehemu gani? Una dada yako?
Hata huko na designer dada tena mwanangu vipi tena?
Kama dada yako fresh ndio naweza nikafiti.
Au sio? Sikia mwanangu. Katika mapenzi kuna mambo haya. Mimi siwezi kukutajia, unajua mwenyewe.
Sikia wewe, mpaka mimi nimeamua mwanajeshi kula ndunga nini fresh naingia kambini. Mimi acha na kufa kishujaa yani. Sawa? Fresh mwanangu, nataka kuona liwe yani. Mimi siogopi chochote.
Yaani mimi nakubeba kila sehemu ila kwa mambo hayo mwanangu likuta jambo mimi sikubeba.
Yaani hapo mshauri chochote kwenye maisha hapo mwanangu, mimi nishauri chochote. Kila mtu anaangalia maisha upande wake anakotokea wapi, anakotobolea wapi, sawa? Mimi nimeona upande wangu huu uko sahihi, mimi bwana niwe kingasti tu. Mimi sikufichi yani, kwa kingasti kwanza la, kamata huu unaweka, chukua maokoto tembea, kamata huu unaweka, chukua maokoto.
Usibishane bwana.
Si unanipenda yenyewe, mimi mwanangu unaonaje kwanza mwanangu? Mimi some boy boy, unaonaje? Mimi some boy pacha. Mimi popote ninapoingia mimi nafiti bodi yangu. Hakuna mwanamke ananichukia hata mmoja hapa, ani hapa hii duniani, hamna mimi mwanamke wote ananipenda mzee.
Sio kwenye kuongea, sio kwenye nini.
Wajisifia kwa sababu ya mapenzi.
Bodi yangu mimi ya mapenzi mzee.
Nani ambaye hajui mapenzi?
Wewe unajua mapenzi. Alafu ni watu wafupi hampendi, tunapenda watu warefu.
Shauri yako mwanangu.
Ndio maana
Mimi nakushauri tu mwanangu, kaa vipi njoo kwenye fashion huko.
Mimi wewe?
Njoo kwenye Kuna machimbo kibao mwanangu.
Kido mimi. Mimi Kido.
Alafu sisi ngoja nikwambie kitu kimoja, sawa? Huku kwetu ndio nakutana na watu wa kishua. Mimi nakaa huku. Ila mimi nilikuta mbele mwanangu huwezi kunijua kwanza.
Mimi wakishua popote na kamata.
Nisikilize, wewe ushaongea sana, mimi nakuchana sasa. Umeona mimi hapa, ni hapa nakaa huku huku kwa Mtogole si wapi huku napaona yeye. Ila kikuta kwetu kule, huwezi ukanielewa mwanangu. Mimi watu wakishua hivi kwenye fashion. Hadi wazungu unakutana nao mwanangu.
Sikia mwanangu.
Wewe unakutana na watu huko wauza visheti, wauza vitumbua mwanangu ajisifu mapenzi.
Baridi, baridi wewe sikia, wewe sema mimi mwanajeshi nisiyeogopa vita, napambana kwa wote.
Ila
Na nikifa nakufa kishujaa.
Au sio?
Fresh.
Mafuta.
Kaa hivyo hivyo paka mafuta kwa kidogo. Walipake tu mafuta sio mpaka mwilini tunang'ara melemeta.
Sio.
Fresh sema nini? Sema nini ujue?
Wewe.
Zingatia mwanangu. Imeisha.